Yanga wasitegemee kwamba wako nyumbani basi wajiamini kwa 90%. Nilikwambia kabla ya mpira kwamba inatakiwa watu wote wachezaji kama wameamka vizuri wajitume ndani ya dakika 90 kwa 100% ili kuweza kuipa impact timu yao, kwa sababu timu wanaokutana nao ni timu nzuri sana na ina rekodi nyingi kuliko Yanga. Kwa hiyo matokeo kama haya mimi sikujashangaa, ndugu mwandishi.
Unaiona wapi Yanga katika mchezo marudiano?
Marudiano Yanga wafunguke kwa sababu hawana jinsi zaidi ya ushindi, na inatakiwa wajaribu kutengeneza mbinu mbadala. Sababu wale Halali ninavyowafahamu mimi kwa IQ yangu najua kabisa wale ni watu wa fitna, fitna kubwa mno, wanajua mbinu ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo Yanga wajihadhari katika hayo, wataenda kukutana nayo. Kwa hiyo na hakika kabisa management ya Yanga wanafahamu kuna watu wengi wamebobea, wanaifahamu vizuri Al Ahly kwamba ni timu bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo wajiandae na vitu kama hivyo, tutaenda kujipambanue zaidi ili waweze kupata.
Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said aliona kamera zoom kabisa, akionekana kabisa na masikitiko. Ameona kabisa Yanga safari yake imefika mwisho.
Hapana, bado ana nafasi. Mimi nazungumzia kama mdau wa mpira. Yanga bado ana nafasi. Mpira. Yanga hawa wamepata sare. Yanga wamepata sare hapa. Nani Al Ahly wamepata sare nyumbani. Wanaweza Yanga wakaenda wakashinda kule. Kwa sababu no ugenini. Wao Yanga pia wanaweza kaenda kupata sare. Mpira ulivyo una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo kinachotakiwa Yanga watengeneze spirit hii na pia wajaribu kutumia nafasi. Hili Yanga linawakosti. Kwa sababu wanapocheza sasa hivi wanacheza na timu kubwa. Zina dominate. Wanakuwa wanapata nafasi nzuri Yanga wanashindwa kuzitumia. Kuna nafasi moja Morrison alipiga vi ndani, Mayele akawa amechelewa. Kwa hiyo ni nafasi za wazi na nafasi za wazi ambazo anatakiwa Yanga waziclear ili kuipa matokeo timu. Kama sasa hivi wanazijutia sana nafasi. Kwa hiyo ukiwa unacheza na timu kubwa usitegemee nafasi utazipata kama unavyokutana na Ruvu Shooting. Nafasi ni chache, natakiwa uzitumie.
Kiwango cha Bernard Morrison hili
Good. Alikuwa yuko vizuri, ila dakika za mwisho alikuwa amechoka. Amechoka, amechoka, na hata kama ukiangalia labda macho yangu mimi, lakini goli la kusawazisha lilitokea kwake. Alikuwa na mpira, mshikaji yule akachukua namba 10 akaenda kuscore ile goli kusawazisha mpira. Kwa hiyo Morrison anakata upepo, hawezi kumaliza dakika 90. So Yanga tu atakati yuko upande wa pili. Yeah, ukimchezesha Morrison ili uone anakupa impact nzuri, mwanzie kipindi cha pili au mwanzishe hafu amalizie dakika 45 unamtoa nje.
ulimzungumzia Fiston Kalala Mayele, leo amefunga goli moja. Dakika moja ya kumzungumzia Fiston Mayele.
Mayele mimi namrespect. Mimi ni Simba, lakini namkubali sana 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 Fiston Mayele. Anapopata nafasi mbili tatu basi lazima aweke. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba utofauti watu wanaopiga kelele kumlinganisha kati ya Fiston Mayele na Phil upo pale pale nilipokuambia kwamba Phil huwa anakupa vitu vitatu kwa wakati mmoja. Anatoka pembeni wingi ya kulia, anatoka wingi ya kushoto, anasimama katikati. Kwa hiyo ana faida nyingi sana na ni Moses Phil. Na vile vile Fiston Mayele ni mimi kwangu ni beta striker. Watansamee watu ambao wanapenda timu kuliko mpira. Mimi napenda mpira, sipendi timu kwanza. Napenda mpira. Mimi Fiston Mayele namheshimu, na kila timu hapa inayoshiriki ligi hapa ya kwetu NBC wanatamani kuwa na striker kama Mayele. Mimi nazungumzia kama mdau wa mpira, sizungumzii kwa na nembo hii. Nasema Fiston Mayele ni beta kwangu kati ya Moses Phiri na
Bana, aliingia Tuisila Kisinda. Performance yake pia uliionaje?
mimi. Kama nilivyokuambia, mimi ni mtu ambaye najua mpira. Nilikwambia kwamba leo Nabi asianze kwanza na Kisinda, aanze na Morrison. Nafikiri unakumbuka. Na ndio vile vile Nabi alianza na Tuisila. Sasa hivi performance yake imeshuka. Yaani automatically tulikuwa tunamjua Kisinda yule wa awali, sio huyu Kisinda sasa hivi. Kwa hiyo mimi nilitegemea kwamba aanze na Morrison aje amalizie na Kisinda, lakini Kisinda bado performance yake hairidhishi kwa sasa hivi.
Stop jamani, aliyewasha gari ni shabiki wa Yanga. Tuwe makini. Endelea.
Kwa hiyo ndio hivyo ninapokuambia kwamba bado performance ya Kisinda inahitajika sana uangalizi cha mazoezini, lakini mimi nina uhakika kwamba Kisinda atarudi kwenye performance.
Asante sana.
Poa mwanangu.
Kwanza mchezo wa leo.
Mchezo wa leo ni mzuri, tumekutana watu wote tunajua na tumecheza mpira kiufundi. Kimatokeo ya mpira hakuna shida kwa sababu ni mpira siku zote, uwanja ni ule ule, magoli ni yale yale, marefa ni wale wale. Ugenini wale wameweza na sisi Yanga Afrika tunaweza, kwa sababu wenyewe kwanza kupita mpaka kutana na sisi wameshinda ugenini, wakapita na goli ya ugenini. Ilikuwa sare 2-2, goli ya ugenini limeweza. Kama wao wameweza, sisi Yanga Afrika wanashindwaje? Yani kwamba hatuna wasiwasi kwa sababu msimu ulioisha Al Ahly waliochukua ubingwa mwaka jana kila ubingwa walitufunga hapa kama unakumbuka. Sisi tukaenda kwao tukawapiga 1-0, ikawa matuta banuzi kapaisha. Hiyo ni kawaida. Hata ligi kuu Tanzania bara Yanga tumechukua pointi nyingi ugenini. Kwa hiyo usiku kushinda ugenini tumezoea. Kutoa sare ni moja ya mpira, hakuna shida.
Yani yako pale pale, yani kawaida lazima tunatoboa kwenye makundi, hatuogopi chochote, hatuogopi hali hali. Hao Waarabu koko hatuogopi chochote. Mpira goli mbili, marefa ni wale wale, ni kawaida kwa mpira kisoka.
Mashabiki wa Yanga kabla ya mchezo walisema leo watapata ushindi tena zaidi ya goli 3. Baada ya mechi mmebadilisha tena, mnasema kwamba mtaenda kushinda ugenini. Umeshindwa kumfunga nyumbani kwako, utamweza nyumbani kwake?
Kutokana sisi wote ni wakubwa, yeye amechukua ubingwa kwao na sisi tumechukua ubingwa kwao kwetu. Kwa hiyo tumekutana wakubwa, sare ni kawaida. Hata msimu ulioisha Barcelona alifungwa sio na nani 3-0, matokeo yake alivyoenda nyumbani kwao wakapigwa 4-0 bila kukosea Uingereza. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. PSG hasa nimesahau kidogo. Hiyo kimpira ipo. Unaweza kutoa sare nyumbani. Kule nyumbani tukawasha moto, tukawapiga hata 1-0 au sare 2-2. Hii kimpira ipo. Yani hiyo ni kawaida sana kimpira. Hatutegemei kwamba eti kwa kuwa mashabiki wachezaji wamesajiliwa kwa hela nyingi. Sisi washabiki tunaongeza hamasa, lakini mpira anayejua anajua. Atacheza mpira wa kiufundi, tutatoboa. Mwarabu mweusi lazima afe. Kama yeye kapita kuja kucheza na Yanga kwa goli la ugenini, na sisi tunapita kwenye makundi kwa goli la ugenini. Sisi Yanga hatuna wasiwasi kwa hilo.
Hivi unadhani Simba inaweza ikapoteza alama hapa katika uwanja wa nyumbani, ukizungumzia Simba kimataifa?
Simba sasa hivi sijajua, kwa sababu Simba ile iliyopita walikuwa wapotezi mchezo kwa sababu walikutana wachezaji wengi kwa ndani ya miaka 4 walikuwa wanaelewana. Ila Simba kutokana sasa hivi wachezaji wamekutana hivi, hatuwezi kusema moja kwa moja hapa hawezi kupoteza. Yaani tutaangalia jinsi wanavyokuwa, kwa sababu kupoteza ni kawaida. Wale waliokutana nao wazuri. Na hivyo yani inawezekana akashinda au akapoteza, yani kawaida kimpira. Yani mpira kama hujui ni hujui tu, kama unajua unajua, haijui kama ni nyumbani au wapi. Yani mpira anayejua anajua. Yani hata kama aje Barcelona hapa acheze na Yanga, kwamba hata tukifungwa sio kwamba eti tuko na mashabiki tumefungwa ndio tulaumiane. Sare ni kawaida.
Kauli ya Mandonga ilikuwa inasema hivi, ukinipiga ni kama nimekupiga, nikikupiga ni kama nimekupiga. Kwa hiyo Yanga ni ile kauli mmeibeba, sio?
Mandonga kutokana yeye anatengeneza mapambano ili apate hela, kwa sababu yeye akiongea akiwa legelege watu hawatampa mapambano. Yaani Mandonga kupigwa anaona safi, kwa sababu anajua mpunga umeenda. Hata apigwe raundi ya tatu, ile ni mchezo wa ngumi, ni fedha. Yeye hawezi kukubali apasuke afu aumie. Kwa hiyo Mandonga lazima aongee vile, anatetea kazi yake, siku nyingine aitwe kwenye mapambano. Hii Yanga Afrika, Yanga inajua blaza. Yanga hajafungwa mechi 42 kwenye ligi ya Tanzania. Yanga tunaongoza duniani watu wa 7, tumemshusha AC Chelsea. Hakuna mbwa yote Afrika hii kuanzia Mwarabu hadi Al Ahly. Sisi tuna mechi 42. Hamna anayetufikia Afrika yote hii. Hata huyu Mwarabu mweusi, Mwarabu mweupe si nani, lakini sisi ndo machemeni kwenye ligi hii la Afrika, kwamba sisi tumecheza mechi 48 hatujapoteza mechi yoyote, na kidunia tuko wa 7, yani kidunia, sio Afrika. Afrika hamna yetu weza, sababu sisi tumecheza mechi nyingi kwenye Afrika.